Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhu yasum wala yuftiru illa ma'a almasakin. Abdullah ibn Umar katika makarama yake anatajwa, na alikuwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu anafunga, wala yuftiru, na alikuwa hafungui yeye, illa ma'a almasakin, isipokuwa ni pamoja na maskini. Hakubali kwenda nyumbani kwake kufuturu mpaka aongozane na maskini, aokote watu wake wawili watatu aende nao nyumbani. Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ulikuwa huo ni utaratibu wake. Bali alikuwa fa idha mana'ahum ahluhu anhu lam yata'asha tilka al-laila, na ikiwa watu wake wa nyumbani watawazuia wale maskini kwamba wasifike pale, Abdullah bin Umar anasusa kula, hatokula katika ule usiku. Wako wapi wale maskini? Walikuwa hapa, tumewaambia waondoke. Hali maadamu wameondoka, sili. Yani hata wanawake wanafundishwa ukarimu. Kama ana uchoyo wake kutokea kwao huko, nikijia mwanamke kichoyo unakilazimisha, utakuwa mkarimu, taka ustake, taki uchoyo hapa. Wale jamaa zangu naofuturu nao wako wapi? Mimi sijawasikia. Hujawasikia vipi? Na kila siku wanakuja kugonga hapa. Sasa hiyo futari utakula mwenyewe kama wale jamaa hawapo. Sio tu uchoyo hapa. Huyo unaweza mahali kutafuta futari ukale. Subutu kama kesho wakufungulia. Kesho watawasubiria mlangoni pale. Karibu shemeji. Umeshamkomesha. Hata ule mchoyo wamfundisha utaratibu wa kujitolea. Ibn Umar ilikuwa watu wake wakiwazuia, lam yataasha tilka al-laila. Bali angalia, wakana idha jaahu sailun, angalia ukarimu ndugu zangu. Na alikuwa Ibn Umar anapomjia yeye mwenye kuomba, mtu mwenye shida yake, wa huwa ala ta'amihi, na hali ya kuwa yeye Ibn Umar amekaa kwenye chakula chake anakula, kaja mtu mwenye haja, akhadha nasibahu min at-ta'am wa qama fa'atahu as-sa'il, anachukua ile nasibu yake, ile sahani yake ile ndo anaichukua na anasimama anampa yule mwenye kuomba, inakuwa yeye amekosa. Hadha as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu.